Ojoku, huu utawala sisi hautupendi. Tazama leo nimepoteza mke wangu pamoja na mtoto. Unadhani utawala una nia gani na sisi? Huu utawala sisi hautupendi, Ojoku.
Pole sana Chei. Hata mimi hilo sasa linaniuma sana, lakini hatuna namna, hiyo ni mipango ya Mungu. Cha msingi ni kuvumilia tu katika hilo, lakini pia tusisahau kuiomba mizimu yetu.
Ojoku, hebu tazama, kwa mara nyingine leo nilikuwa naenda kuitwa baba, lakini ndoto ya mimi kuitwa baba imepotea. Alafu Ojoku unakuja Ojoku, nimepoteza mimi, nimepoteza. Ojoku.
Chei, tafadhali, tafadhali, wewe ni mwanaume, hebu jikaze. Tatizo hili kwenye himaya yetu limeendelea kukisiri sasa. Chifu wetu ni msikivu sana na anapenda kushauriwa sana, lakini anaposikia jambo lenye tija analisikiliza na analifanyia maamuzi yaliyo mazuri. Na kuomba jambo moja, uende kwa chifu ukamuombe walau apatikane mtu mwingine mkunga ambaye anaweza kuwasaidia wake zetu pindi wanapokuwa wanahitaji kujifungua. Hilo nadhani litakuwa ni suluhisho la kupunguza matatizo haya ambayo tunayapata.
Ojoku, unajua ni jinsi gani mimi naumia? Naumia kumpoteza mke na mtoto. Mke na mtoto kwa mara moja. Mtoto unapotea. Wewe Ojoku. Ojoku, naumia mimi bwana. Naumia. Eh? Wewe unaliona kawaida? Kawaida, kawaida. Kawaida kweli.